Kwa kweli leo sisi tuendelee kusema tukushukuru sana kwamba tumepata fursa kuja kutembelea kampuni hii ya ASAS ambayo ni mzalishaji au ni mchakataji pia na kwenye bidhaa hizi za maziwa. Lakini moja katika jambo ambalo tumejifunza, tumeona ni namna gani kwamba kampuni hii inavyoweza kuongeza ufanisi katika upatikanaji wa ajira nchini, hasa kwa ndugu zetu akina mama, kama ambavyo tumeambiwa kwamba takriban 70% ya wafanyakazi, kwa maana kwamba nimeambiwa kuna zaidi ya wafanyakazi 400 ambao wameajiriwa na kampuni hii. Kwa hiyo 70% ni akina mama, lakini ndani yake pia mna watu makundi maalum ambao wamekuwa wakipata fursa za ajira katika kampuni hii. Lakini bahati nzuri ambacho kitu ambacho ingine kipi ambacho tulikuwa wengine hatujakielewa vizuri, sisi tulichokuwa tunajua ni kwamba kampuni hii inajihusisha zaidi ya maziwa fresh, lakini yale maziwa ya unga ni jambo ambalo hatukufikiria kwamba labda pengine kampuni hii inazalisha. Lakini kwa kweli, kwa mujibu wa maelezo na namna ambavyo bidhaa na mchakato mzima wa kuzichakata bidhaa wakati kuanzia kwenye mzalishaji, lakini mpaka inapopokelewa na namna zinavyochakatwa humu ndani kwenye kiwanda, maana yake nini? Ni kwamba bidhaa zinazalishwa na kampuni ya ASAS zile ambazo kwa maana ni kwamba maziwa fresh pamoja na unga kweli zina ubora mkubwa kwa namna ambavyo tunaona zinapitia katika hatua zote. Kwa hiyo hivyo tu mimi nitumie fursa hii kwa kuwa tunatoka Zanzibar kwamba tumuombe mwekezaji kwamba bidhaa hizi ambazo nazo unachakata hapa za kwa maana ya unga, sasa ni wakati ambao ni zamu ya Zanzibar pia kuweza kuongeza ufanisi, kwa sababu maziwa ya Zanzibar tumekuwa tukiyaona ambao yanazalishwa na ASAS yanafika yale ambayo ni liquid form, kwa maana kwamba maziwa fresh yanafika. Tumeona kwamba Zanzibar sasa hivi kila mmoja anafahamu maziwa ya ASAS na ubora wake na hata price zake. Imekuwa kila mmoja tumeona kwamba sasa hivi hamasa imekuwa kubwa. Kwa kuwa na sasa hivi tumeona ina bidhaa za unga za maziwa ya unga, basi ni fursa pia nazo kuweza kufika Zanzibar, kuweza kuona kwamba bidhaa hizi zinawafikia Wazanzibari, hususan kwa yale maeneo ambayo tunaambiwa kidogo lishe yake kidogo inaonekana kwa watoto wetu, nadhani inaweza ikasaidia sana. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi niendelee kuomba tu mwekezaji, kwa sababu tuna pia tuko na watu wa biashara, maana yake ni kwamba aweze kufuata ule utaratibu wa kibiashara, biashara hii pia iweze kufika Zanzibar. Lakini mimi kwa kuanzia tu nitoe wito kwako, kwa kuwa tunajiandaa na maonesho ya siku ya kilimo, siku ya nane nane, lakini vile vile siku ya chakula duniani ambayo anafanyika kisiwani Pemba. Basi katika maeneo yote katika maonesho hayo, kwa hiyo wakati huu ni vizuri basi wakati ukionesha zile bidhaa mbalimbali na maziwa haya ya unga iwe ni moja katika bidhaa ambayo wananchi wataweza kuiona ili kuweza kuingia ifike Zanzibar kwa urahisi na watu waweze kuitumia kama vile ambavyo tunaona kwamba malengo ya taasisi, lakini na malengo ya viongozi wetu kwamba kuona kwamba wananchi wanapata lishe bora. Kweli watu wamezoea kunywa vinywaji kama soda na mambo mengine ambayo yamekuwa na more chemical, lakini bidhaa hizi za maziwa manake zinasaidia kujenga afya zetu, lakini pia zinatupa urahisi kwa sababu tuna uzalishaji wa ndani, sitaongeza kuongeza ufanisi katika kuona kwamba tasnia ya ufugaji inaendelea kupata soko kubwa zaidi.